Yesu asifiwe. Praise Jesus. Popote pale ulipo siku ya leo, tunakaribia tena katika semina yetu yenye ujumbe usemao nikomboe e Bwana Mungu katika damu ya hatia ya vizazi. Nikomboe e Mungu katika damu ya hatia ya vizazi. Leo tunaendelea na somo letu ambalo litakusaidia sana ili uweze kuona jinsi gani ambavyo Mungu anavyoshughulikia sana maeneo ambayo yamechangia kizazi kizaliwe ndani ya hatia. Na leo tutaangalia juu ya ukombozi toka katika hatia ya dhambi ya uzinzi. Ukombozi toka katika hatia juu ya dhambi ya uzinzi. Kitabu cha Marko sura yetu ile ya 8, Marko sura yetu ya 8, tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa 37 na ule mstari wetu wa 38, Biblia inasema hivi. Marko sura ile yetu ya 8 mstari wa 37 na 38. Mark chapter 8 verse 37 to verse 38. Tunaangalia leo jinsi ya kukombolewa katika hatia ya dhambi ya uzinzi. Biblia inasema hivi: ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? 38. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na cha dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Mwanzo amesema ama mtu atoe nini zaidi ya kutoa nafsi yake mbele za Kristo. Tuliona kitabu cha Mambo ya Walawi siku ya jana inasema ya kwamba Mungu aliitenga damu ya wanyama watatu ambao ni madume mateke, kondoo, mbuzi na mwanang'ombe, madume wa mwaka chini ya mwaka moja, kwamba damu hizi zilitumika kabla ya Kristo kwa ajili ya upatanishi juu ya madhabahu. Kwa hiyo Mungu alitumia damu za hawa wanyama wadogo madume chini ya mwaka moja kwa ajili ya atonement, kwa ajili ya reconciliation, kwa ajili ya upatanishi na kadhalika. Siku ya leo nataka niongelee kwamba katika maisha ulionayo vifungo vingi sana huwa vinakaa ndani ya nafsi, lakini zile laana zinaishi ndani ya tabia, ndani ya damu, sababu laana ni matokeo ya tabia na kifungo ni matokeo ya laana. Kwa hivyo tunaona mahali hapa ya kwamba kitabu cha Marko hii sura yetu ya 8 na mstari wa 37 sasa 8, cha kwanza wahitaji kufunguliwa vile vifungo ndani ya nafsi yako vinavyokusukuma kutenda mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, mambo ambayo hayampatii Bwana sifa, kwa sababu kazi ya nafsi ni kukusukuma wewe kutenda yale ambayo yametawala ndani ya damu. Kwa sababu katika nafsi kuna matamanio na kuna misukumo. Katika nafsi kuna matamanio na misukumo ambayo inakusukuma wewe kutamani na kutenda mambo ambayo baba zako waliishi kwayo, na kwayo yakasababisha laana, vifungo, mikosi, balaa, vifo na maisha yasiyo na mwelekeo. Kwa hivyo jambo la kwanza, lazima kabla hujakombolewa, lazima uitoe nafsi yako kwanza, maana nafsi ndiyo mlango wa kichocheo cha vifungo vya hatia za damu. Lakini pili, Yesu anasema atakayenionea haya au aibu mimi pamoja na maneno yangu ndani ya kizazi hiki cha uzinzi na uasherati, mimi nitamwonea haya mtu huyo siku ya mwisho ya hukumu. Maana yake nini? Nini maana ya uzinzi? Uzinzi maana yake nini? Mtoto yoyote yule ambaye amezaliwa nje ya makubaliano ya baba na mama, lakini kisha wazazi, yaani kama kijana amepata mchumba, amemchukua mchumba wake, ameenda naye kwa wazazi wake na kwa wazazi wao, na kisha wazazi hao wawili wamekaa kwa pamoja, wakakubali kijana huyu atoe mahali ili yule binti awe mkewe.
Maana yake unaposhiriki tendo la ndoa na binti ambaye wazazi wake hujajitambulisha kwao, au mvulana ambaye hajakutambulisha kwao, na kisha mkashiriki tendo la ndoa, hata kama mtaoana, yule mtoto ambaye anatungishwa mimba anaitwa mtoto wa uzinzi. Maana yake amezaliwa nje ya mapatano ya wazazi na nje ya mapatano ya Mungu. Maana mtoto wa uzinzi ni yule ambaye wazazi hawajashirikishwa, lakini pili na Mungu hajashirikishwa, kwa mkaamua kuanza maisha na mkazaa, huyu mtoto anaitwa mtoto wa uzinzi. Ndio maana Yesu anasema atakayenionea haya mimi na maneno yangu haya kweli ndani ya kizazi hiki cha uzinzi na ukaidi, mimi nitamwonea haya mbele za Baba. Leo kwa nini watoto wengi wamekuwa ni wana tabia ya uzinzi, yaani tabia ya kuendelea kuishi maisha ya kuzaa nje ya agano la ndoa, kuzaa nje ya mapatano ya wazazi na hata nje ya kulipa mahari, kwa sababu wengi wamezaliwa nje ya agano la ndoa. Na jioni ya leo na asubuhi au mchana wa leo, kulingana unapotazama ya kwamba Mungu akusaidia ya kwamba tunateseka sana leo na ile asili ya baba zetu ambao walituchukua mimba tukiwa nje ya agano, kama vile Daudi mama yake alibebeshwa mimba na Jese baba yake mzazi nje ya agano la ndoa, maana mama yake Daudi hakuwa mke wa ndoa na Jese hakuwa mke wake wa ndoa. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba ninajua dhambi zangu mimi, maana mama yangu alipokea mimba hatiani, nami nikaumbika miezi 9 ndani ya tumbo la mama na ile asili ya dhambi ya uzinzi. Maana mzinzi ni mtu ambaye anashiriki ndoa akiwa ana mke wake, ameacha mke wake, anashiriki tendo la ndoa na mke wa mwingine. Mzinzi ni mtu ambaye, mwanamke ambaye anayeshiriki tendo la ndoa na mwanamume mwingine, sio mume wake. Kwa hivyo pia hata katika hali ya kushiriki tendo la ndoa na kutungisha mimba nje ya agano pia inaitwa uzinzi. Yaani kwa kijana pia wa kike na wa kiume ambao wameshiriki pia tendo la ndoa bila mapatano ya wazazi kulipa mahari, bila kibali cha kanisani, pia nao wanaitwa wazinzi. Maana yake hawajahalalishwa kwanza kwa wazazi, na pili hawajahalalishwa kwa Mungu aliye hai, yani kwa watumishi wa Mungu kanisani, pia nao wanaitwa wazinzi. Kwa hiyo wazinzi ni wale watu ambao wameingia agano la ndoa bila kibali cha wazazi wa pande mbili, bila kibali cha Mungu na bila kibali cha wachungaji ambao wanafungisha ndoa. Ndio maana Yesu anasema atakayenionea haya mimi na maneno yangu kwa kizazi hiki cha uzinzi na ukaidi. Ndio maana leo angalia, uzinzi unatawala. Watoto wadogo wanaishi maisha ya uzinzi. Kwa sababu gani? Wengi wao wamezaliwa nje ya mapatano ya wazazi, nje ya mapatano ya Mungu, nje ya mapatano ya watumishi wa Mungu ambao wanasimama na kufungisha ndoa. Kwa hivyo siku ya leo tunakwenda kuangalia juu ya hatia ya kutungisha mimba watoto ambao wamezaliwa bila mapatano ya wazazi, yaani ulizaliwa bila baba yako kutoa mahari kwa wazazi wa mwanamke na wazazi wako wakupatana wa pande zote mbili, kisha ukazaliwa bila Mungu kutoa kibali. Tatu, ukazaliwa bila wachungaji kuiungamanisha ile ndoa. Hii laana huwa inatesa vizazi sana. Ndio maana maandiko yanasema kama alivyo baba ndivyo alivyo mwanawe wa kiume, na kama alivyo binti ndivyo alivyo mama yake. Kwa hivyo hizi asili za uzinzi za watu kuchukuana kwenye ndoa kiholela, wanachukuana wanaanza kuishi katika tendo la ndoa kabla ya vibali vya wazazi, kabla ya kibali cha Mungu Baba, kabla ya kibali cha watumishi wa Mungu kuwaungamanisha wale watakatifu. Hii roho imekuwa ikitesa sana ndani ya jamii leo, si tu jamii ya wapagani na dini nyingine, hata jamii ya Wakristo. Vijana wengi leo walianza shirika la ndoa kabla ya mapatano ya wazazi, kabla ya mapatano ya Mungu na mapatano ya baba wa kiroho ambaye mchungaji au kadhi au reverend anayeungamanisha ndoa. Kwa hivyo siku ya leo Mungu atusaidie. Tunaangalia zaidi lile eneo ambalo adui amekuwa akilitumia kupiga vizazi, kupiga familia, kupiga jamii katika haya maeneo, na Mungu aturehemu na roho ya uzinzi, maana roho ya uzinzi haileti madhara tu kwa wazazi, pia kwa watoto. Maana kitabu cha Hosea pia kinasema sitawarehemu wanao, kwa maana ni watoto wa uzinzi, wamezaliwa nje ya agano. Lakini Mungu bado stili kupitia damu ya Yesu Kristo anao uwezo wa kurehemu. Ndio maana Yesu amesema ya kwamba cha kwanza, hebu itoe nafsi yako ile ambayo imejaa vifungo vya asili ya ya uzinzi, lakini pili, toa na maisha yako na damu yako ambayo imejaa laana na tabia za hatia ya uzinzi. Kupitia neno la Kristo tunao uwezo wa kukombolewa katika asili ya ile laana na hatia ya roho ya uzinzi. Ndio maana Yesu anasema atakayenionea haya mimi na maneno yangu kwa kizazi hiki cha uzinzi na ukaidi, yes, nami nitamwonea haya siku ya mwisho. Lakini akasema zaidi, ili ukombolewe, hebu itoe nafsi yako. Nafsi yako huwa inaambatana na damu, sababu Kiebrania neno damu maana yake ni tabia, na tabia huwa Kiebrania maana yake ni nafsi, ni soul, sababu nafsi ndio inayetengeneza tabia na misukumo iliyo ndani ya damu ili mtu aweze kuishi na kutenda. Kwa hivyo siku ya leo tafakari ujumbe huu, wewe unayenisikiza popote panaponisikia kwa YouTube, ya kwamba tunaishi nyakati za hatari sana. Yesu hakuwa mwanadamu tu, ni Mungu. Aliposema ukinionea haya kwa kizazi hiki cha uzinzi, hakuwa anabahatisha, alikuwa anafahamu, sababu yeye ni Mungu mkamilifu. Anajua asilimia kubwa ya watoto ambao wamezaliwa na wametungishwa mimba ni kama kizazi cha Daudi, wamezaliwa nje ya mapatano ya wazazi, nje ya mapatano ya Mungu Baba, nje ya mapatano ya watumishi wake ambao wamewekwa ili kufungisha ndoa. Wengi wamezaliwa katika hali ya uzinzi, na hii ndio shida tulionayo leo. Kizazi kimejaa uzinzi. Leo utashangaa hata baadhi ya watumishi wakisimama madhabahuni wanatetea uzinzi kuliko, na ukichunguza kwa makini huyu mtumishi basi alizaliwa katika zinaa, alizaliwa kwa zinaa, katika hali ya uzinzi. Kwa hiyo huwezi pinga kitu ambacho wewe kimekuwa kikutumikisha au wewe umezaliwa kwacho. Ndio maana Kristo alikuja kutukomboa na hatia pia ya dhambi ya uzinzi. Una watoto wako uliwazaa nje ya agano, ingia maombi ya toba, mwambie Bwana Yesu, naomba ukomboe uzao wangu. Hakika nilipata mchumba na tulikuwa wachumba, lakini baadaye tukazaa nje ya agano. Tunaomba rehema e Yesu, tunaomba rehema e Yesu, tunaomba rehema e Yesu. Angalia kitabu cha Hosea sura ile ya pili, tukianzia ule mstari wetu wa kwanza wa pili, nasema hivi, wa pili, Hosea chapter 2 verse 2, nasema msiini mama yenu, msiini mama, maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake, na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake, yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamuua nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumficha kwa kiu. Mstari wa 4, naam sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi. Naam sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi. Mstari wa 5, maana mama yao amezini, yeye aliyechukua mimba ametenda mambo ya aibu, maana alisema nitafuatana na wapenzi wangu. Angalia mahali hapa, anasema msiini mama yenu, msiini mama yenu. Kitabu cha Hosea, Nabii Hosea aliitwa kwa makusudi. Nabii Hosea aliitwa kwa makusudi, aliitwa kwa makusudi. Na moja ya kusudi ya Nabii Hosea kuitwa, Mungu alimfananisha Nabii Hosea kama yeye. Kwa Nabii Hosea alikuwa mume kwa taifa zima la Israeli, yaani mwanamume mwaminifu anayeonyesha upendo kwa mwanamke asiye mwaminifu. Kwa maana yake nyakati hizi taifa la Israeli liliingia katika ibada za miungu ya Kiarabu, Na ziliingia katika makafara na uzinzi. Kwa hiyo Hosea aliitwa kama a faithful man to the unfaithful woman. Kwa hiyo mahali hapa Hosea anaelezea jinsi gani ambavyo Mungu alivyokuwa pia akitaabika na mke wake ambaye ni taifa la Israeli. Huyu mwanamke anayetajwa mahali hapa ni taifa la Israeli. Maana kuna mahali Ezekiel Mungu anasema mimi ni mume wenu. Kwa taifa la Israeli lilikuwa limeolewa na Mungu, lakini lilikuwa na michanganyo, ili taifa la nini? La Israeli. Maana hapa anasema msiini mama yenu, msiini mama yenu, kwa maana yeye si mke wangu tena, wala mimi si mume wake, na ayaweke mbali mambo yake ya nini? Ya uasherati. Kumbe unapokuwa umeolewa na kisha ukazini na kijana ambaye hajaolewa, hajaoa, wewe pia ni mwasherati, unafanya bofu, unafanya wewe mwanamke ambaye umeolewa uasherati pia na uzinzi. Unaona, aweke mbali mambo ya uasherati wake. Anasema yasiwe mbele ya uso wake, yaani hiyo tabia ya uasherati isiwe mbele ya uso wake, kwa maana Mungu anachukia uchafu. Cha kwanza, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nature ya wivu maana yake hamwezi mkashia tendo la ndoa. Angalia, aweke mbali ya uso wake na mambo ya uzinzi. Angalia pia mzinzi ni nani? Maana yake mtu kama ameoa, ameolewa, anapozini pamoja na mwanamume mwingine ambaye ameoa au mwanamke mwingine ambaye ameolewa, pia naye ni mzinzi. Kwa hapa kuna both, kuna uzinzi na uasherati, Lakini pia kwa kijana ambao wanashika la ndoa bila idhini ya wazazi, bila idhini ya Mungu na bila idhini ya watumishi kuwafungisha na kuamuru wakaishi sasa, pia nao wanaitwa wazinzi, maana wanashiriki tendo nje ya mapatano ya wazazi, Mungu na mtumishi wa Mungu kuwaungamanisha. Kwa huyu mama alikuwa na hayo maisha na alikuwa ni mke wa Nabii Hosea. Maana Nabii Hosea aliambiwa utaoa mwanamke ambaye ni bikira, lakini baada ya hapo atakuasi, sababu mke wa Hosea hakuwa malaya, alikuwa bikira kabisa. Lakini baada ya kumwoa, Mungu aliruhusu zile tabia za Israeli ziingie kwa mke wa nani? Wa Hosea. Mke wa Hosea akaanza kutembea nje ya ndoa, na Mungu alikuwa akamwambia Hosea, hata kama alipata mimba kule, msamehe, mrudishe nyumbani kwako, na yule mtoto mwite jina wewe. Kwa hiyo mke wa Hosea alizaa watoto wakuu wawili, ambao hao watoto wawili walikuwa wakiwakilisha majimbo makuu ya Israeli, yani jimbo la Yudea na jimbo la Jerusalem. Sababu nchi ya Israeli ilikuwa na majimbo makuu mawili, Yudea na Jerusalem. Kwa watoto hao wote walikuwa wanaishi wamezaliwa nje ya agano la ndoa, yani hawakuwa watoto wa Nabii Hosea, walikuwa watoto wa mke wake Hosea na wanaume ambao amezini nao katika Yudea na katika Yerusalem, majimbo mawili. Na Mungu akasema, mimi nitafanya Hosea kama Mungu, ya kwamba hata kama atazini msamehe, na huyo mtoto awe wa kwako. Maana yake Mungu ni Mungu wa rehema. Ndio maana Yesu amesema, atakayenionea haya mimi na maneno yangu ya kweli na injili ya kweli, akakataa kutubu na kuacha dhambi zake ili apone, nitamwonea haya siku za mwisho. Na hapa anasema kwa kuwa huyu mama alikataa kutubu, alikataa kushuka, basi mimi amesema nitamhukumu mwanamke, hatakuwa mke wangu. Ndio maana katika moja ya sheria ambazo ndoa inaruhusiwa kuvunjika ni sheria ya uzinzi. Sheria ya uzinzi maana yake unakuwa umeingia agano lingine na mwanamume mwingine au mwanamke mwingine. Sababu tendo la ndoa 100% ni damu, na hakuna agano bila damu. Agano ili lifanyike lazima iwepo damu, lazima viwepo viapo vya maneno, na lazima liwepo ni tendo katika hilo agano. Kwa tunaona mahali hapa ya kwamba Mungu anawaambia mwanamke, anawaambia taifa la Israeli kwamba nyinyi mmekuwa wazinzi, lakini jioni ya leo Mungu yuko mahali hapa na Yesu anaongea nawe ya kwamba unaposikia injili hii, rejea kwake. Kwanza itoe nafsi yako, toa roho yako, toa mwili wako wote, toa damu yako yote, mwambie Yesu, nikomboe, ninunue kwa damu yako ya thamani, nikomboe na laana hii ya hatia ya damu ya uzinzi, maana mimi nimezaliwa katika uzinzi kama alivyoomba Daudi. Mungu nirehemu, nitakase na damu hii ya hatia, Niokoe na damu hii ya hatia, nisafishe kwa hisopo. Na wewe mwambie Yesu, nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa neno, nisafishe kwa roho wako. Ondoa kila asili na chembe chembe za uzinzi ambazo kwazo najikuta naishi maisha yale yale mama yangu aliyeishi, naishi maisha yale yale baba yangu aliyeishi. Baba yako akufunga ndoa na wewe haujafunga ndoa, mama yako akufunga ndoa na wewe hujafunga ndoa, baba yako hajalipa mahari na wewe hujalipa mahari. Kwa hiyo laana inatembea ndani ya damu, inatembea ndani ya damu. Lazima Mungu jioni ya leo aachilie ukombozi juu ya maisha yako. Usikubali kuishi hivyo, maana neema ya Mungu iko mahali hapa, ikutoe ndani ya hivyo vifungo, ndani ya hayo maagano, ndani ya hayo maapizo, ndani ya hizo laana. Yeye ni mwingi wa rehema. Amesema tu unaposikia habari hizi njema za kweli kuhusu maisha yako, usione aibu kukimbilia msamaha, usione aibu kutubu dhambi zako na kumwambia hakika Yesu, mimi ni kizazi cha uzinzi, naomba unirehemu. Mimi ni kizazi cha ukaidi, naomba unirehemu. Wazazi wangu walikuwa makaidi, hawakwenda kulipa mahari kwa wazazi wetu, kwa babu zetu. Wazazi wangu walikuwa makaidi, hawakukubali kutubu wala kukushirikisha wewe Mungu, wakashiriki tendo la ndoa kwa ukaidi wao. Yesu, nikomboe na kizazi hiki cha uzinzi, nitoe ndani ya hatia, nitoe ndani ya haya maagano, nitoe ndani ya haya maapizo, maana siwezi bila wewe, siwezi bila msaada wako, siwezi bila huruma yako. Maana amesema mahali hapa, hata uzao wako kwa kuwa nao ni mkaidi, haukubali makosa yao, nami sitaurehemu kwa kuwa umekaidi. Lakini Yesu amesema yeyote asikie habari njema akaikubali bila kuikaidi katika kizazi cha uzinzi, akasema hakika Yesu, mimi ni uzao wa uzinzi, ni rehemu. Yesu amesema atakurehemu na nafsi yako ataikomboa na damu yako ataikomboa, nawe utakuwa huru na huru kweli kweli kwa mkono wa Yesu Kristo. Inua mkono wako wa kulia juu na kushoto weka moyoni, niombe nawe. Sema, Bwana Yesu, nimeisikia kweli yako siku hii ya leo. Hakika Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, sikujua kwamba iko laana ya uzinzi inayotesa maisha yangu, maana maisha yale yale mama yangu aliyaishi nami nayaishi, tabia zile zile, mapigo yale yale, mikosi ile ile, nuksi zile zile, maonevu yale yale, kutumikishwa kule kule. Maana nalichakuliwa kwa ukaidi, nikashiriki tendo la ndoa kwa ukaidi, nikatungishwa mimba kwa ukaidi. Ee Yesu Kristo, nimeisikia kweli yako, sitaionea haya siku ya leo. Hakika mimi ni kizazi cha uzinzi na ukaidi. Baba, ninaungama kila dhambi za uzao wangu, naomba unirehemu na kila uzinzi aliyofanya baba yangu na mama yangu, na kila uzinzi aliyefanya uasherati aliyefanya baba yangu na mama yangu. Ee Yesu, naomba unirehemu, nirehemu na madhara yote ya uzinzi na uasherati, na mapigo yote na mikosi yote na nuksi zote na maisha yote ya uzinzi na uasherati. Ee Yesu, naomba rehema zako, maana ulisema kila asikia injili yako akaitoa nafsi yake ikombolewe. Yesu, utamrehemu huyo, bali yule aliyemkaidi, aliye kizazi cha uzinzi na aliyemkaidi utamhukumu siku ya mwisho. Yesu, nakiri hakika nakataa ukaidi, nimezaliwa katika uzinzi, nisamehe Yesu, nirehemu e Yesu, nitakase kwa damu yako, maana mimi ni uzao wako. Katika jina lako Yesu ninaomba na kuamini, amen. Nami naomba leo sasa, Baba, naachilia neema yako kwa damu yako, kila ngome ya uzinzi achilia watoto wako, kila eneo ambalo walishirikishwa na wazazi au wenyewe walishiriki wakaingia katika maagano ya ndoa bila kibali cha wazazi, bila kibali chako Mungu, bila kibali cha watumishi wa Mungu ambao wamewekwa hata na Jamhuri ya Muungano kufungisha ndoa. Ee Yesu Kristo, naomba rehema kwa vijana hawa ambao wameishi miaka mingi, waende kwa wazazi tena wakaombe msamaha, wakalipe mahari, na wale ambao Kristo hawakurejea kwako warejee kwako ukawarehemu, na wale ambao hawakwenda kwa watumishi waende kwa watumishi wakatubie makosa yao, ili ndoa zao zibarikiwe, ili ndoa zao zibarikiwe. Maana ndoa iliyobarikiwa ni ndoa ambayo imekubaliana na wazazi kwanza pande zote mbili, na pili Mungu, na tatu watumishi wa Mungu wakaiunga Maanisha kwa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano na kwa mamlaka ya mbinguni. Yesu Kristo, wasaidie vijana hawa, wasaidie mama hawa, wasaidie watoto hawa, kila maeneo ambayo waliambatanishwa kupitia uzinzi, uasherati, iwe kwa njia ya wao vijana wenyewe, iwe kwa njia ya kuzaliwa, iwe kwa njia ya wao wazazi. Achilia ukombozi kwa watu wako, vifungo viachie kuanzia sasa. Na baada ya hapo Kristo, wakachukue hatua ya imani, wakatengeneze njia zao, wakatengeneze mapito yao, wakarekebishe kwa wazazi, wakarekebishe kwako e Mungu, wakarekebishe kwa watumishi wako, ili ndoa zao zibarikiwe. Na kama ni vijana Kristo ni wazazi, basi watoto wao pia wabarikiwe, maana Mungu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ondoa kila laana ya vizazi katika maisha yao kwa damu yako Yesu Kristo. Damu ya thamani ikawanunue, damu ya thamani ikawanunue, damu ya thamani ikawajenge, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwa jina la Yesu Kristo na kutangazia ukombozi. Neno la rehema likurehemu siku ya leo, ukawe huru. Na Yesu Kristo kama Bwana wa rehema akurehemu, na hiyo laana ya uzinzi na ukaidi kwa damu yake ukapate kuwa huru. Kuanzia leo ukaishi maisha mapya. Chukua hatua ya imani, waambie wazazi, omba msamaha. Chukua hatua ya imani kama mzazi, nenda kwa Mungu na watoto wako, waambie wanangu, hakika naliwaza nje ya agano, lakini nafanya agano jipya na Mungu, ili mbarikiwe na Mungu wa mbinguni, mbarikiwe na watumishi wake, na pia na familia ziwe baraka. Chukua hatua imani, maana hii inatesa sana leo. Tunaishi nyakati ambapo leo mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, sababu kubwa ni hiyo roho ya uzinzi na uasherati. Watoto wengi wamezaliwa nje ya agano. Watoto wengi hawakulipiwa mahari. Watoto wengi waliozaliwa hawakulipiwa mahari, na wazazi wa pande mbili hawakupatana. Watoto wengi Mungu hakutoa kibali. Na watoto wengi baba zao hawajafunga ndoa takatifu madhabahuni. Walishirikishwa mimba kabla ya maagano matatu ya wazazi, Mungu na watumishi wake. Chukua hii hatua, tendea kazi ili somo itakubariki na utabarikiwa. Na uzao wako hata kama ulikuwa katika uzinzi utatakasika. Maana amesema kupitia mtu mmoja aliyetengeneza, Mungu anatakasa na uzao wake. Chukua hatua imani. Shalom, shalom.